Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, binafsi niite Meshack. Leo nimekutana na mwimbaji wa kimataifa sana, wanamuita Bonny Mwaitege. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Umependeza kwanza.
Namshukuru Mungu.
Hongera kwa gari kali.
Ah.
Hatari sana. Okay. Tumeona umealikwa.
Hii gari nafikiri ni ya mchungaji wangu hii. Mchungaji Masanja.
Hatari sana. Okay, Bonny Mwaitege, tumeona umealikwa katika event hii.
Amen. Amen.
Ualikwaji wako wa kuja kuimba hapa ni nini haswa? Je, ni ufundi? Je, ni
Sio ufundi, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu hapa mimi ni nyumbani. Nimelelewa hapa na baba yangu Bruno Mwakiborwa na mchungaji Emmanuel Masanja ni mmoja wapo ambaye tumelelewa pamoja. Kwa hiyo tulivyosikia au tulivyopata taarifa kwamba kuna event ambayo sisi tunaweza tukawa na mchango kwa kuimba au kufanyaje, ndio maana nikafika kwa haraka kama nyumbani. Hapa nimezaliwa, nimelelewa hapa kihuduma.
Okay, nishaipiga interview na baadhi ya mashabiki zako mtaani wakasema Bonny Mwaitege yupo kimya sana. Ukimya wako una nini?
Ukiangalia albamu zangu zote zimekuwa hivyo. Mama ni Mama, ukiangalia utanitambuaje mpaka nimekuja nimetoa Mama ni Mama, kulikuwa na miaka 5 katikati. Ukitoka Mama ni Mama mpaka ukaja kwenye Tunapendwa na Mungu ambayo ina mtoto wa mwenzio na Safari Bado, palikuwa na miaka 4. Kwa hiyo sasa hivi nipo nasubiri Bwana akinipa cha kusema nitaimba.
Okay.
Lakini kwa sasa nimetulia kidogo, hamna sababu nyingine, ni hiyo tu, kunakuwa na magepo katika albamu zangu.
Okay, tunafahamu kwenye waimbaji wengi wa nyimbo za Injili zamani walikuwa wanatoa nyimbo nyingi sana. Lakini sasa hivi mtu anatoa nyimbo moja afu video kali sana. Wewe unaona ni nini?
Teknolojia imebadilika kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatoa nyimbo nyingi kwa sababu ya kutaka kujaza ule ile tepu. Maana ile tepu iliyokuwa inazunguka, nikisema tepu namaanisha kanda. Ehe, sasa ile ilikuwa na upande mmoja una dakika 30, upande mwingine una dakika 30. Kwa hiyo ilikuwa lazima upate nyimbo 4 upande huu na upande huu nyimbo 4 ili uweze kujaza tepu. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika, watu wanatumia CD, watu wanatumia mitandao, kwa hiyo ndio maana mtu halazimiki kuweka nyimbo zote. Hata akiwa na nyimbo moja tu akiiachia mtandaoni inatosha.
Okay. Mimi na maswali mengi bado kwa ndugu yangu hapa.
Yeah.
Unalizungumziaje disco la Yesu? Najua nalifahamu.
Disco la Yesu sijajua unamaanisha nini, lakini
Kuna event huwa zinaandaliwa zinaitwa disco la Yesu, watu wanaingia wanaruka, miziki fulani hivi. Ila ni miziki tu ya dini.
ya Injili sijafuatilia sana, lakini ukiniambia tu kwa kifupi napata picha kwamba ni katika kukitafuta kizazi kipya. Kuna vitu ambavyo ukivitamka kwa disco, kuna mtoto anapenda disco, kwa hiyo ukimwambia disco la Yesu atavuta hiyo na disco, anataka ajue disco la Yesu pia likoje, na anaweza akaja na akampokea Yesu. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kumleta mtu kwake. Inawezekana hiyo ikawa njia pia ya kuwaleta watu kwa Mungu.
Hivi umeshaoa?
Mimi tena, mimi ni mwenga.
Watoto wangapi? Mwenga kwenye.
Mimi ni mwenga, nina watoto watano. Kwa utukufu wa Bwana. Mtoto wangu wa kwanza anasoma form 6, yuko Machame Girls. Mtoto wa pili yuko form 3. Kwa hiyo nina watoto wakubwa kabisa. Kwa hiyo mimi ni mhenga.
Okay, tunaongelea kwenye swala lenu la waimbaji wa nyimbo za Injili.
Tulikubaliana kwamba tutatumia dakika chache, unaona?
Okay. Okay.
Masanja Television, we do gospel.
Haya, bye.